China imetangaza kuwa kujitoa kwa Marekani katika makubaliano ya nyuklia ya JCPOA ndiyo chanzo cha mgogoro unaoshuhudiwa hivi sasa kuhusiana na kadhia ya nyuklia ya Iran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Guo Jiakun, amesema hatua iliyochukuliwa na Washington ya kujitoa katika mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja unaofahamika kama JCPOA ndio chanzo hasa cha mgogoro wa sasa, na ameeleza zaidi kwamba ung'ang'anizi wa baadhi ya nchi wa kurejeshwa vikwazo ni hatua inayojenga na inarejesha nyuma kwa nguvu kubwa mchakato wa kisiasa na wa kidiplomasia wa kutatua suala hilo. Akizungumza katika mkutano wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Jiakun alisema Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilishindwa kuidhinisha rasimu ya azimio lililowasilishwa na nchi hiyo ikishirikiana na Russia ya kurefusha muda wa azimio nambari 2231, na akafafanua kwa kusema kwamba madhumuni ya kuwasilisha rasimu ile ya pamoja yalikuwa ni kutoa muda wa fursa zaidi kwa mazungumzo ya kidiplomasia kuhusiana na kadhia ya nyuklia ya Iran na kuandaa mazingira mazuri ya kufikia suluhisho kamili la kisiasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China ameeleza kuwa namna ambavyo Israel imeng'ang'ania na baadhi ya nchi kurejesha vikwazo si hatua inayojenga na imerejesha nyuma kwa nguvu kubwa mchakato wa kisiasa na kidiplomasia wa kutatua suala hilo, na akabainisha kwamba Beijing inaamini kuwa utatuzi wa amani wa kadhia ya nyuklia ya Teheran unaweza kwa njia ya kisiasa tu na kidiplomasia, na hawakubaliani na utoaji wa vitisho vya namna yoyote ile kwa utumiaji wa nguvu au uwekaji wa vikwazo. Afisa huyo wa China amesisitiza pia kwamba Beijing ingali imefungamana na msimamo wake wa wazi kabisa usioelemea upande wowote na itatoa mchango wa kujenga katika kuleta suluhisho ambalo litaondoa wasiwasi wa kisheria zilionao pande zote mbili. Kwa ujumla, China kama ilivyo Iran inaamini kwamba hatua ya Marekani ya kujitoa katika mapatano ya JCPOA ndiyo chanzo cha mgogoro wa sasa wa kadhia ya nyuklia ya Iran, na hasa kwa kuzingatia kuwa hatua hiyo imeparaganyika mlingano wa kidiplomasia na kurejesha nyuma mchakato wa utatuzi wa kisiasa wa kadhia hiyo. Sababu za China kuchukua msimamo kuhusiana na matokeo mabaya na hasi ya kujiondoa Marekani katika JCPOA zinaweza kufupishwa kama ifuatavyo. Kwanza ni kuvurugwa kwa makubaliano yaliyohusisha pande kadhaa. China inaamini kwamba JCPOA ni matokeo ya mazungumzo ya muda mrefu na makubaliano ya pande kadhaa, ambapo kujitoa kwa Marekani kuliyadhoofisha na kusababisha hali ya kutoaminiana. Pili ilikuwa ni kuongezeka kwa mivutano na vikwazo. Baada ya kujiondoa Marekani, baadhi ya nchi zilijaribu kurejesha vikwazo, jambo ambalo kwa mtazamo wa China ni hatua isiyojenga na ni ya kuchochea mivutano. Tatu ni kudhoofisha diplomasia. China inasisitiza kuwa suluhisho pekee la kutatua kwa amani kadhia ya nyuklia ya Iran ni kutumia njia za kisiasa na diplomasia, na haikubaliani na utumiaji vitisho au mashinikizo. Kwa sababu hiyo, serikali ya China ilishapinga tokea awali na ilishatangaza rasmi kwamba haikubaliani na vitisho vilivyotolewa na Ulaya vya kuanzisha utaratibu wa snapback dhidi ya Iran na kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo ya China ilichukuliwa ili kwenda sambamba na msimamo wa Iran na Russia. Beijing pamoja na Tehran na Moscow zilijaribu kuzuia kurejeshwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Ushirikiano huo umeakisi aina fulani ya umoja wa kisiasa katika kukabiliana na mashinikizo ya Magharibi. Kwa kuzingatia masuala hayo, China imejaribu kupendekeza rasimu kadhaa za maazimio katika Baraza la Usalama ili kudumisha anga ya mazungumzo na kuepusha kushadidi kwa mgogoro. Aidha, imetoa wito kwa Marekani na nchi za Ulaya kuzitaka zionyeshe uaminifu wa kisiasa na kufanya juhudi za kidiplomasia ili kuifungulia njia kadhia ya nyuklia ya Iran irejee kwenye mkondo sahihi na kuzuia kuongezeka zaidi mivutano. Bila shaka, sura na hali ya uhusiano wa China na Iran, hususan baada ya kusainiwa makubaliano ya kimkakati ya miaka 25, nayo pia inaathiri msimamo inayochukuliwa na Beijing kuhusiana na Tehran. China inaunga mkono Iran kwa sababu za kimkakati, kisiasa na kiuchumi. Mtazamaji, nawe pia una fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.